Karibu sana, hii ni Chamber Talkshow jioni magazeti, lakini mkononi ninalo gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Jambo Leo, kama magazeti unayoona hapo, hilo la Mwananchi, lakini pia hili ni gazeti la Jambo Leo. Kipindi ni Chamber Talkshow, lakini hapa tupo katika chemba ya papo kwa papo, sio chemba ya usaliti. Tutakuja na chemba ya usaliti kwa ajili ya kuongea mambo mazima ya usaliti. Jina langu naitwa Amini Amali Nyaungo, karibu sana. Lakini nao washirika tutakuja kuzungumza nao kuhusiana na masuala mazima ya leo yaliyotokea, uhuru leo, lakini pia masuala mengine ya siasa na utamaduni hapa Tanzania na duniani kote. Gazeti la Mwananchi linasema Magufuli aibua mjadala nafasi ya gavana BOT. Watu watano mbaroni swala la Faru Joni. Hii tulikuwa tuna discuss asubuhi na Abogasi Mialuko.
Yes, sir.
NEC yawapa masharti Lipumba pamoja na Maalim Seif Sharif Hamadi. Mawaziri wa Magufuli mguu nje mguu ndani. Huu ndio wakati wa Magufuli. Naam, tukianza moja kwa moja na Abogasi Mialuko, naona una laptop yako hapo. Leo ni siku ya uhuru na tumeshauanza tayari, tunaomaliza sasa hivi. Sasa ni miaka 55 ya uhuru. Unauzungumziaje kwa ujumla?
Uhuru ni kitu kizuri, ni kitu cha kufurahia kwa Watanzania wote ambao wanafurahia ama wanaenjoy kufikia umri wa miaka 55. Si kitu kidogo, ni safari ndefu sana ambapo wazee wetu wamepambana mpaka leo tumefika hapa. Lakini kikubwa anachoweza kuzungumzia, nimefurahishwa sana na maonesho baada ya mwaka jana kutokuwepo. Mheshimiwa Rais alikuwa na siku kadhaa tu akiwa ameingia madarakani akaweza kufuta sherehe hizo hazikufanyika kwa maana kuadhimisha kwa shangwe na vifijo kama tulivyozoea uwanja wa Uhuru. Mwaka huu imefanyika, imekuwa kitu kizuri sana. Nimeona vikosi vya jeshi, jeshi la ulinzi, WTZ, JWTZ wamefanya show yao pale. Tumeona jeshi letu linaimarika, ulinzi uko vizuri. Kwa hiyo naweza kufanya vitu vyangu ndani ya Tanzania bila shaka, yani nikiwa najua kabisa kwamba mipaka inalindwa, lakini pia usalama wa raia unazingatiwa. Ni mambo mengi yamefanyika pale. Kwa hiyo kikubwa tu tuendelee kuenzi na kujituma zaidi ili kuweza kumsupport Mheshimiwa Rais, ili pale anapokuwa anatengeneza himaya basi tuweze kutengeneza himaya kwetu wote wa Tanzania tukiwa wamoja na kwa pamoja. Asante.
Naam, nashukuru. Hiyo ni miaka 50 ya uhuru, lakini bado tunaelezea miaka 55 ya uhuru, sio 50, ni 55. Lecho Gabagambi, unazungumziaje maana ya uhuru? Kwa maana wewe uhuru unauzungumziaje kwa ujumla? Maana tayari Abogasi Mialuko kashazungumza, yeye kafurahishwa sana kipengele cha majeshi, lakini wewe sasa kwa upande wako unauzungumziaje uhuru na speech mbalimbali ambazo wamezitoa leo?
Yo, Tanzania kuna uhuru kweli kweli, kwa sababu licha ya kuwa na makabila mengi, unaweza kuona kuna mwingiliano hapa na pale.
120
Ehe. Kuna takriban makabila 120, lakini unaweza kuona Msukuma leo hii yuko Dar. Unaona?
Namuona.
Mtu wa Kigoma leo hii yuko Dar.
ana hold media.
Naam.
Tena unafanya vitu vikubwa zaidi. Lakini ingekuwa ni sehemu nyingine zile ambazo hakuna uhuru, ambao uhuru tunazungumza kwa maana halisi ya uhuru, basi usingekuta leo kuna vitu vya namna hii. Unaona? Mtoto labda wa Masai anaweza kaenda kasoma Dodoma. Mtoto sio wa Kigoma anaweza kaenda kasoma sio Mtwara. Unaona kuna mwingiliano namna hiyo, kwa maana kweli nchi iko huru kweli kweli. Abogasi amezungumza swala zuri sana la ulinzi. Ni kweli ulinzi umeimarishwa, ndio maana unaweza kuona licha ya kuwa na rabsha rabsha za hapa na pale katika mvutano wa vyama vya siasa, of course hiyo ni kawaida, haipingiki, kwa sababu ndio maana halisi ya upinzani kwamba kupinga kile ambacho serikali kuu inataka. Licha ya kuwepo hizo rabsha rabsha, lakini unaweza kuona amani imetawala. Hakuna vita ambayo imewahi kuibuka ya kusema kwamba sasa Tanzania kuna machafuko kweli kweli. Kwa hiyo amani iliyopo, uhuru kila mtu aliokuwa nao unamsababisha kila mtu afanye vitu kwa ufanisi zaidi. Na tukizungumzia hatua iliyopigwa kwa miaka hii 55 ya uhuru, hatua ni kubwa kiukweli, kwa sababu unaweza kuangalia ni kwa kiasi gani tumepiga hatua katika swala zima la elimu, swala zima la afya, miundombinu na maeneo kadha wa kadha. Hivi sasa elimu ni bure, unaona, kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Kwa hivyo namba kubwa ya watu ambao walikuwa wanashindwa kusoma hapo zamani, hivi sasa hata takwimu zinaonyesha namba imeongezeka watu ambao wanaenda shule. Kwa nini? Kwa sababu elimu ni bure. Huduma za afya hali kadhalika zimeboreshwa. Unaona?
Wizara ya Afya inapambana kwa kiasi kikubwa na kila wiki inakuja na takwimu kuhusiana na magonjwa mbalimbali, hususan magonjwa ya kipindupindu ambayo amekuwa akiwatesa watu kwa kipindi kirefu. Na katika maadhimisho mwaka jana utakumbuka rais maadhimisho mwaka jana utakumbuka rais alisema maadhimisho yale siku ile itumike kwa ajili ya kufanya usafi jiji la Dar es Salaam hususan na sehemu zingine.
Mwaka jana haikuwepo. Naam.
Kwa nini alitarget sana Dar es Salaam? Kwa sababu kulikuwa kuna uchafu uliopitiliza na kipindupindu kilikuwa kinawatesa sana wakazi wa jiji lile. Kwa hivyo unaweza kuona mwaka mmoja baadaye hivi sasa sidhani kama unasikia kwamba da tena kuna kipindupindu. Kwa hiyo hayo ni moja ya mafanikio ambayo pia tumepiga hatua kwa kipindi kifupi.
Naam.
Lakini kwa kumalizia sasa swala zima la rushwa na ufisadi, hilo limeweza kudhibitiwa kwa kiasi kikubwa. Siwezi kulizungumzia kwa asilimia ngapi, lakini kwa kiasi kikubwa. Kwa maana tumeona kweli watu wakitumbuliwa, baadhi ya watu wakifikishwa mahakamani kama tulivyoahidiwa kwamba kutakuwa na mahakama ya mafisadi. Tumeona hilo likifanyika. Kwa hivyo nafikiri serikali ya awamu ya tano inapiga hatua na tuzidi kuipa muda kwa sababu still kuna miaka 4 kwenda mbele.
Naam.
Na natumaini hata tutakapokuja kufanya maadhimisho miaka 56 tutaona hatua zinavyozidi kupigwa zaidi na zaidi.
Naam. Ni
Ya, na kweli imenani, kwa kuongezea hapo kwenye swala la usafi, jiji la Mwanza ndo lilikuwa linaongoza kwa miaka 7 mfululizo likichukua kama jiji safi.
sio Moshi.
Moshi ni manispaa, naongelea majiji.
Okay.
Kwa hiyo Dar es Salaam angalau imeipa challenge Mwanza kwa mwaka huu, japokuwa Mwanza pia imechukua kwa mwaka wa 8 mfululizo. Lakini kwa mwendelezo wa usafi huu na RC Makonda alivyo shupavu, nafikiri Moshi ataliongelea vizuri kwa sababu amepata kuizungukia da, atatupa mrejesho vizuri. Asante.
Naam, ni uchambuzi mahiri kabisa wa Recho Gabagambi pamoja na Abogasi Myaluko, lakini bado tunao wahusika wetu wa Chamber Talk Show tukizungumza mengi. Naomba Moshi Shabani Malema, kama unavyomuona pale, tupatie speech kidogo ya mheshimiwa.
Naam. Ya mheshimiwa anaongea vitu vingi kuhusiana na nini labda?
Chochote kile tunataka tupate speech yake kwa ufupi.
Kwa sababu leo ni siku ya uhuru na ni miaka 55, ningependa nizungumze kama mheshimiwa, lakini kwa kuelezea Tanzania ambayo anahitaji mheshimiwa.
Naam.
Pamoja na sambamba na kuelezea hilo, pia usisahau kuweka kionjo cha yale aliyosema leo, hususan kile kipengele cha kwamba maadhimisho ya mwaka uliopita ambayo hayakufanyika, bajeti yake ilikuwa ni bilioni 4.
Naam, ilikuwa ni bilioni 4, yes.
Sawa sawa. Na hiyo ni na hiyo ni kwa ajili tu chakula, kulipa na posho na vitu vingine vingine.
Hiyo ndio Chamber Talk Show.
Kwa hivyo kama ile ilidhibitiwa nikafanya mambo makubwa kiasi hiki, hebu usisahau kuzungumzia hicho kipengele.
Naam, naomba kamera umrudishie Moshi Shabani Malema, wakati huo unajiandaa kwa swali la michezo na burudani hapo basi.
Kwa kweli, kwanza kabisa ningependa niwashukuru wa Tanzania kwa kujumuika pamoja na viongozi mbalimbali ambao wamekuja hapa katika uwanja wa Taifa. Tumejumuika kwa pamoja tena kwa mara ya kwanza tangia naingia madarakani, tunasherehekea sherehe ya uhuru. Lakini niseme jambo moja katika kuadhimisha miaka 55 ya uhuru, kitu ambacho